Na ilikuwa ni siku ya Media Day kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na mengi yakaweza kujitokeza huko, lakini kubwa zaidi ni mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Leonel Ateba, ambaye alipata nafasi ya kuweza kuzungumza mara baada ya kuulizwa kuhusiana na kuelekea Kariakoo derby ya tarehe 19 mwezi wa 10 2024, na tunafahamu ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba ndio wenyeji kunako huo mchezo akimkaribisha Young Africans katika derby hiyo, Kariakoo derby. Lakini kubwa zaidi Leonel Ateba ambaye ameweka wazi kuhusiana na kile ambacho ameulizwa kuelekea derby, namna ambavyo amejipanga kuhusiana na ubora wa mabeki wa Young Africans. Kwa upande wake yeye ameweka wazi hataki kujua ni aina gani ya mabeki ambao wapo Young Africans, hata kama ni Sergio Ramos, kwake hilo jambo kwake sio kitu. Hata kama ni mabeki bora wa ligi, yeye hilo jambo hahitaji kulifahamu. Yeye anachokijua ni kwamba anahitaji kuweza kufunga kunako huo mchezo wa Kariakoo derby dhidi ya Young Africans. Kitu kikubwa anachokihitaji ni kuhakikisha kwamba anafunga goli na kuifanya klabu yake ya Simba iweze kuondoka na ushindi kunako huo mchezo wa tarehe 19 mwezi wa 10 2024. Hayo mengine yeye hayamuhusu. Focus yake kubwa ni kuhakikisha kwamba katika huo mchezo anafanya vyema na kuisaidia timu yake kama jukumu lake mama lilivyo. Kama mshambuliaji, kazi yake kubwa ni kuweza kuingiza mpira nyavuni, na ndicho kitu ambacho anachokihitaji na focus yake ndio iko huko, na yeye ndio anachotaka kukifanya. Lakini habari zingine kuhusiana na ubora wa mabeki wa Yanga, kwa upande wake yeye hiyo jambo halimuhusu wala focus katika hilo. Kubwa zaidi anachokihitaji ni kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi katika huo mchezo. Tuambie maoni yako kutokana na kauli ambayo ameizungumza Leonel Ateba kuelekea Kariakoo derby ya tarehe 19 mwezi wa 10 2024. Tujuze, na kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujafanya hivyo katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa familia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.